Mtazamaji wa Ayoma Media, ni hapa maeneo ya bandarini tukiwa tunawasubiri Young Africans wakiwa wanarejea kutokea kule visiwani Zanzibar kwenye michuano Mapinduzi, ambapo hapo jana wameishia hatua ya robo finali wakitolewa na APR ya kule nchini Rwanda idadi ya goli 3-1, na kwa matokeo hayo Young Africans wametolewa kwenye michuano hiyo ya Mapinduzi, na hii leo wanarejea Dar es Salaam kuendelea na ratiba zao za kawaida. Lakini kumbuka mchezo wa baadaye ya robo finali itakuwa ni Simba dhidi ya Jamhuri. Tutafahamu hapo nani anakwenda kukutana na mshindi kati ya Singida na Azam FC. Shaka utakuwa umefahamu ni mashabiki wa timu gani. Lakini hapa tunamshuhudia Jose Robalisa akiwa hapa, naye amewasili kutokea kule visiwani Zanzibar. Kelele zinasikika hapa, bila shaka utakuwa unafahamu ni kelele za mashabiki wa timu gani. Hapa tupo kwa ajili ya kuwashuhudia wachezaji wa Young Africans wakiwa wanawasili kutokea kule visiwani Zanzibar kwenye michuano ya Mapinduzi, wakiwa hao hapo Young Africans wakiwa wanawasili hapa.
Timu uchawi unawasaidia nyie, unawasaidia uchawi. Hamna bahasha.
Tunawashuhudia hapo wachezaji wa Young Africans wakiwa wanawasili, lakini mashabiki wakiwa wanazungumza. Bila shaka tutakuwa wanafahamu ni mashabiki hawa wa timu gani. Tuko hapa kwa ajili ya kuletea taarifa za Young Africans wakiwa wanarejea, lakini unamshuhudia wachezaji wa timu B ya Young Africans, Kibwana Shomari akiwa hapa, lakini pia Hamis Nanguka yuko hapa, Tamla yuko hapa na vijana wengine ambao walikwenda kwa ajili ya kusapoti timu. Crispin Ngushi naye yuko hapa, nyota ambaye alifunga goli 2 katika michuano hiyo ya Mapinduzi. Hao ni Young Africans wakiwa wanarejea hapa na mashabiki wakiwa wanazungumza na kupiga kelele haswa. Lakini hapa pia wanamshuhudia Skudu Makudubela akiwa hapa pamoja na Dennis Nkane pia naye akiwa hapa. Namshuhudia pia baadhi ya viongozi, lakini Faridi Musa Maliki akiwa hapa na wachezaji wengine wa Young Africans wote wako hapa. Tunamshuhudia golikipa wa Young Africans huyu Abu Twalibu Msheri akiwa na wasili hapa, lakini pia Nixon Kibabage naye akiwa na wasili hapa. Mmoja wa wachezaji ambaye alifunga goli la kuipeleka Young Africans robo finali, lakini wameshindwa kufanya vizuri kwenda nusu finali. Tunamshuhudia meneja wa Young Africans akiwa hapa pamoja na Nelson pamoja na Augustine Okrah akiwa pamoja hapa na Walter Harrison. Huyu ni Augustine Okrah akiwa na wasili hapa akitokea kule visiwani Zanzibar kwenye michuano ya Mapinduzi.
Content hiyo.
Mbona zikisogea sasa? Naomba natoa mahindi yako sana.
Shabiki wa Young Africans akiwa anarejea hapa akitokea kule visiwani za vipi?
Mambo shwa, asante.
Pole. Lakini baadhi ya viongozi wa Young Africans, lakini kocha Gamondi akiwa hapa pamoja na ndugu yetu yuko hapa aliyewahi kuwa meneja wa Young Africans naye pia yuko hapa. Hao ni baadhi ya viongozi wa benchi la ufundi wa Young Africans wakiwa nao wameongozana na timu kurejea Dar es Salaam. Mshuhudia hapa Clement Mzize, nyota ya Young Africans na mshambuliaji wa timu hiyo, lakini pia Gift Fred, nyota ambaye aling'ara katika michuano hii kwa mara mbili mfululizo akichukua tuzo ya mchezaji bora katika mechi mbili, lakini yuko hapa pamoja na mshambuliaji huyo Clement Mzize.